Katika mwendelezo wa kuzitazama timu za ligi kuu Tanzania bara msimu huu, leo tunaangalia mkoani Ruvuma ambapo uongozi wa timu ya Majimaji ya Songea umewatoa wasiwasi mashabiki wake na kutamba kwamba imesajili wachezaji wazuri watakaoisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika ligi. Hivyo baada aliyekuwa kocha mkuu msimu uliopita Kally Ongala kuachana na timu ya Majimaji. Mwanamichezo wetu Hamza Mashole ana taarifa kamili.
Wakati timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara zikiendelea maandalizi ya ligi hiyo, mwenyekiti wa klabu ya Majimaji Humphrey Milanzi amehakikishia wanachama na wapenzi wa soka mkoani Ruvuma kwamba katika ligi ya msimu huu 2016-17 wanalizombe wamesajili vijana ambao watakuwa ni tishio katika ligi hiyo inayotarajia kuanza mwezi huu tarehe 20.
Tumepata vijana wenye damu changa, mchanganyiko pamoja na wachezaji wazoefu ambao kwa pamoja wote wakiungana na kikosi kilichobaki, ni matumaini yangu kwamba timu yetu ya Wanalizombe Majimaji Football Club itafanya vizuri zaidi.
Wakati usajili wa timu hii ukiwa umefanyika kupitia bodi ya usajili kocha, je, usajili wa wachezaji utakuwa mzuri? Meneja wa timu hiyo Godfrey Mvura anajibia hili.
Tumezingatia taarifa ya mwalimu Kali, hata kama hatutokuwa naye, lakini tumezingatia maboresho yake. Tumefanya usajili mzuri na pia juzi ndio niseme tumekamilisha zoezi zima la usajili.
Nao wachezaji wa Peter Muhina na John Kabisama wanazungumzia athari za usajili bila kuwa na kocha.
Kutokuwepo mwalimu na kufanya usajili kwa wachezaji wale ambao wanajua katika nafasi zile ambazo zina upungufu pia ni matatizo. Mwalimu ni mtu muhimu sana katika timu ambaye anaweza kuangalia mapungufu ya timu.
Na hasa kama sisi Majimaji, ukizingatia kwamba tumechelewa sana kwenye maandalizi na mpaka sasa hivi mwalimu hajaja. Usajili kusema kweli bila mwalimu ambaye anatakiwa aifundishe ile timu kutokuwepo ina athari kubwa sana kwa maendeleo yetu.
Timu ya Majimaji kwa sasa inafundishwa na meneja wa timu hiyo pamoja na wachezaji wa zamani. Yote kwa yote ni 9, 10 ngoma uwanjani tarehe 20 mwezi huu. Nikiripoti mchezo kutoka mkoani Ruvuma, ni mimi mwanamchezo wako Hamza Mashole wa TBC.